Baada ya Diamond Platnumz kuahidi kudrop ukweni, hatimaye ametekeleza kile ambacho alitujuza, na of course kwa sababu tayari ilikuwa kwenye ratiba, alikuwa yuko booked na pesa, nadhani mnyama mkali ya maisha lamba, wazee wa advance, so haikuwa na doubt kabisa ya Diamond Platnumz kudondoka huko kipande cha UG. Unajua nini? Mara kadhaa Zari the Boss Lady pia amekuwa akidondoka hapa Bongo kwenye michongo yake ya kawaida tu, ila si mtu ambaye anapenda kutembelea nyumbani kwa kina Diamond. Amekuwa hakutani kabisa na mama Dangote. Ndiyo maana utaona watu wanasema sasa Simba usifanye kama Zari bana. Bana. Najua unatamani kumuona mamake Zari the Boss Lady akikutana na Diamond Platnumz, unatamani kuona wajomba, unajua zile kuzaa na mwanamke bana. Kuna heshima pia huwa inabaki kwenye wako wakwe zile, unajua. Diamond Platnumz tayari yuko Uganda na yanayoendelea ni mengi sana bana we. Wakati unakumbuka sasa hivi kauli ya Bwana Simba kwamba kuanzia mwezi huu wa saba yeye ni mwezi wa kazi kwake na amekuwa akitekeleza kwa vitendo. Ni tofauti na mwezi wa tatu pili hivi ambapo aliahidi pia kwamba baada ya kumalizana na mfungo wa Ramadhani kinachokuja ni moto unawaka. Najikuta nawaza tuko sauti, ila mwamba alichoahidi ndio hiki ambacho anakitekeleza sasa. Kumekuwa na mambo mengi pia and of course pia yanayozungumzwa. Nimeona jumbe nyingi sana za raia pia kutokea Uganda, and I believe pia time yangu ikikaa poa nitapita nazo kwa ajili yetu, yani mimi na wewe uweze kufahamu mashemeji wanasemaje kutokea kipande cha UG Uganda hapo kwa kina Jose Chameleone. Mapokezi ya Diamond Platnumz ni heavy, mazito, makubwa kweli. Nimeona pia kwenye ujumbe kuna mwana anasema da, hata Chameleone pia hajawahi kupokelewa hivi kama Diamond Platnumz. Wakati ninyi mnaambiwa kwamba nabii hakubariki nyumbani, mnachukulia poa. Wakija kina Diamond Platnumz ugenini vile wanapokelewa kibongobongo inakuwa inatushangaza. Ndio hizi mitikasi zinavyokuwa zinakwenda bana. Sasa tayari sisi tupo ukweni ambapo ni Uganda. Watu wengi sana kwenye comments wanamuomba Diamond Platnumz aende nyumbani kwa kina Zari pale akaonane na mama mkwe kidogo, kwa sababu kuna vitu kwenye maisha huwa havifi bana. Kuna swala la ukwe, kuna swala la ushemeji. Unajua ushemeji haufi. Ukizaa na mwanamke mama mkwe anakuwa mama mkwe tu, ukikutana naye ni mkwe milele, hata kama utakuwa hujamuoa mwanae. Mashemeji na mawifi watabaki kuwa mashemeji hivyo tu, haijalishi mnaishi ama hamuishi pamoja. Hasa kwenye jumbe za Waganda wengi ambao ndio mashemeji zetu wameandika vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi wanamwomba Diamond Platnumz a drop kwa nyumbani pale, nyumbani kwa kina Zari the Boss Lady, kwamba huwezi kufika ukweni bro, bila kuja hata maskani pale upate uji kidogo. Yeah. Nafikiri Zari the Boss Lady anatakiwa pia kudondoka bana pale Uganda kwa ajili ya kusherehekea kwenye hii show kubwa ambayo anakwenda kuifanya mnyama mkali bwana Diamond Platnumz. Hivi itakuwaje kwaje kina Tiffah Dangote je? Yeah. Nimeona kile ambacho ameandika. Huyu hapa anaitwa Lozana, yeye anasema kiukweli, kuna kila sababu Diamond Platnumz kuhakikisha unafika ukweni italeta heshima kidogo. Heshima gani hiyo? I don't know. Ila huyo ni moja kati ya wale wachache ambao wameandika jumbe zao kuhusiana na Simba kujisogeza UG, lakini ajitahidi kidogo afike nyumbani kwa kina Zari the Boss Lady, you know that. Pia kama hivyo amezungumza kwamba anafikiri italeta mambo fulani hivi kiheshima. Huyu bana amenifurahisha sana. Yeye anasema eti Diamond Platnumz kama atakutana na mama yake Zari the Boss Lady, ni rahisi tu kumpanga halafu mapenzi yakarudi kati yake na Zari. Kwani Simba ameionyesha dalili ya kutaka kuishi tena na Zari jamani? Da. Haya bana. Nafikiri nimegundua kitu kimoja pia, kiu ya watu wengi ni kutamani kumuona Diamond Platnumz amefika nyumbani kwa kina Zari the Boss Lady kwa sababu moja tu, Diamond Platnumz hakuwahi kufanya hivyo. Na kibongo bongo ama kwenye mila zetu na desturi za Kiafrika sio rahisi sana kwa mtoto wa kiume kwenda ukweni ukiwa huja malizana na mambo ya mali nini. So huwa wakwe sio watu wa kuwachukulia poa kiivo, labda wale ambao wanajiitaga wako wa kisasa sana, kina Kajala Masanja 1 and 2 ni kawaida unakutana nao, lakini kawaida wako wenye akili timamu huwezi kwenda kwake tu alafu kwa kuleta hata mbuzi.
Au vipi vipi bana, kama na disappoint TV wa Uganda, ila tusubiri tu, mwanetu anaga shughuli mbovu, huenda akaonana na wakwe zake hapo na kila kitu kitakapoa. Ila hivi ndivyo tunavyoondoka ukweni Heart Chamber. Tutarudi baadaye tutakujuza kinachoendelea. See you next time. Upepo kidogo kwa kile ambacho kinaendelea UG.